Something else. What was that?
Nilikuuliza kuhusiana na uhusiano wako na Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro is a very fine gentleman. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. Unajua watu huyu, nafikiri mtu fulani hapa amesema, nafikiri ilikuwa Kogi alimesema ya kwamba Ndindi Nyoro alikuwa chairman na sasa sio chairman. Unajua muda wa viti chairman wote wa makamati bunge ilifika, all chairman ilifika muda muda wao ikaisha, ikawa tufanye tena election. Mambo ya chairman, vice chairman kule bunge haiamuliwi na rais, inaamuliwa na wabunge kwa kupiga kura. Every person offers themselves for to be elected chairman or not to be elected chairman. Sasa sijui wewe kama unajua kama if Ndindi Nyoro offered himself to be re-elected as the chairman of the committee, I don't know whether he did, and I don't know how the MPs decided.
Bwana President, yes.
Kwa sababu, wacha tu nimalizie. Ile kitu mimi ninajua ni kwamba wakati tumepanua serikali na tukasema tuwe na broad based, ikawa ni kwamba nafasi zingine za wenye kiti zitaenda upande ule mwingine, na watu wa Mlima Kenya walikuwa na chairman 12 out of 25. Watu wa Rift Valley walikuwa na chairman 9 out of that 25. Sasa ikawa ni kwamba watu wa Rift Valley waondoke viti 3, watu wa Mlima waondoke viti 3, ndio wale wengine wapate nafasi. Sasa vile walipanga kule bunge, utawauliza wale wanasimamia bunge.
Haikuwa sababu alikataa kuwa part ya wale watu ambao walimng'atua aliyekuwa naibu wako wakati ule Rigathi Gachagua. Na alafu jambo
Mimi nataka sitaki, kuna mambo sitaki kusema hapa. Nimeshakuambia huyo kijana mheshimiwa
unatuza.
huyo kijana Ndindi Nyoro ni kiongozi, ni kati ya hawa vijana ambao nawalea na ni kazi yangu kulea hawa viongozi.
Mheshimiwa Rais, nikubalie tu.
Saa zingine kidogo wanaregea hapa, mimi nawafundisha namna hii namna hii. Hawa kina Kimani Ichung'wah, kina hawa vijana wengine wadogo wadogo hapa na wapanga panga.
Mheshimiwa Rais, kidogo tu, kidogo tu tafadhali. Kidogo tu.
Your Excellency, I have two questions.
One, Kogi.
Okay, one question about capitation.
One, one.
When you, yes, Kogi.
Kogi, yes.
When you came to power, capitation was 22,000 per student. It went down to 11,000. Another thing is about the NEMIS. There are students.
No, your facts are very wrong.
Why?
Your facts are very wrong. Capitation No, it was in paper.
Was 22,000. 22,000.
It was in paper, 22,000. But the actual money that went was less than what you're saying.
Yes. Yes. Yes.
So what we have done is that we have decided to factor in figures that government can support.
Yes.
Because it is not right to tell a university, we are going to give you so much money, or a school, we are going to give you so much money, and then you don't give them.
About the NEMIS.
Shukran sana Bwana Rais, na naarifiwa kwamba muda wetu umeyoyoma kweli kweli.
Just one word, Your Excellency. Just one word about in regard to SHA, because there are so many questions surrounded by so many issues.
Yes.
Just one word. I hope to Kenyans, please, in regard to SHA, social health.
Yes. Yes. Mimi nataka niwaeleze Wakenya, mfumo wa Taifa Care ni mfumo wa maana sana, inasawazisha Wakenya wote. Pale nyuma NHIF ilikuwa ni ya watu wenye uwezo na wenye kazi. Sio watu wenye uwezo na wenye kazi peke yao ndio wanakuwa wagonjwa. Wakenya wote wanakuwa wagonjwa. Na ndio nikasema hii mpango mpya, hata mama mboga na mtu wa bodaboda na mwenye hana kazi watajumuishwa ndani yake, watakuwa na bima ya afya. Na tumesema kinaga ubaga ya kwamba kila mtu, kwa sababu ni bima, atalipa kulingana na uwezo wake. Yule mwenye uwezo wa kulipa 1,000 atalipa 1,000. Yule mwenye ako na uwezo wa kulipa 300 atalipa 300. Yule mwenye ako na uwezo wa kulipa 100 atalipa 100. Lakini yule kabisa hana uwezo, tutamlipia kama serikali.
Ile kitu mimi nataka niwaulize Wakenya, kila mmoja wetu ajisajili. Ukijisajili ama ukijiandikisha, sasa itafanyiwa utafiti, wewe unatoshana na kulipa pesa ngapi. Na kama imesemekana Martin anatoshana na kulipa 500 kwa sababu ako na mshahara mnono, atalipa 500. Yule mama mboga ambaye alikuwa analipa 500 akifanyiwa hesabu ajulikana anaweza kulipa 200 ama 100, atalipa 100. Yule mwananchi wa kawaida mwenye hana kazi, pengine hata si hana biashara yoyote, ikisemekana analipa shilingi 50 ama shilingi chini ya hiyo, ama ionekane ya kwamba hana uwezo kabisa, tutamlipia kama serikali. What we are saying is that there is no citizen in Kenya who should be left behind, whether they have a job or they don't, whether they have ability or they don't. For the first time in the history of the Republic of Kenya, people who have never gone to hospital and they have never been paid for by government, today they are being paid for.
Shukran, shukran, shukran.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Shukran kwa muda wako.
Asante sana.
Ningependa kukupa fursa ya mwisho sasa kuongea na watu wa mlima, hasa wale ambao wanakungoja kesho, ambao wako na uoga kwa sababu ya vile ambavyo waliona mikutano yako ilikuwa inamalizika mjini Nairobi, ambapo magenge yalikuwa yanakuja kuvamia biashara za watu.
Yes.
Unawaahidi nini na mikutano yako wakati unaianzia hapa katika eneo la mlima, eneo la biashara? Tukimalizia.
Kwanza nataka ujue ya kwamba pale Nairobi tulifanya mikutano mingi sana Nairobi, na watu wa Nairobi walichangamkia mikutano hayo. Kulikuwa na visa vya wizi hapa na pale, kwa sababu Nairobi unajua vile mambo yalivyo Nairobi, na sitarajii kwamba yale mambo ya wizi ya hapa na pale itatokea katika msafara huu, kwa sababu tunawaelewa watu wa huku mashinani, watu wa mlima ni watu wa amani, ni watu ambao wanaelewa mambo ya maendeleo. Hatujakuja hapa kufanya siasa, tumekuja hapa kupangana na wananchi wa hapa mambo ya miradi yao, mambo ya maendeleo yao, tuweze kujua vile tutasonga mbele. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Mlima Kenya, kwanza nawashukuru sana kwa sababu ya kuniamini, kunipatia kura zenu, na mimi nataka niwahakikishie ile kazi mlinipatia ya kusomesha watoto wetu na kuhakikisha kwamba kuna walimu, kuna taratibu ya sawa sawa ya masomo, hiyo kazi nitatekeleza. Mambo ya kilimo, kuhakikisha ya kwamba mambo ya chai, mambo ya kahawa, mambo ya maziwa na ile kilimo yote tutaishughulikia vizuri, na niko na taarifa nzuri ya vile haya mambo yamesonga mbele. Mambo ya barabara zenu, kama ni Mau Mau, barabara zile zingine zote mtajionea wenyewe, kwa sababu sasa tuko na tumedhibiti uchumi wa Kenya na sasa tuko na pesa ya kukamilisha hiyo miradi. Mambo ya housing inaendelea. Mimi nitakuwa Nyeri Town hapa kwa sababu tulianzisha phase 1, tunaendesha phase 2. Mambo ya stadium iko inaendelea. Mimi nitakuwa kule Nyandarua, mambo ya hospitali yao. Nitakuwa sehemu tofauti tofauti, nitakuwa Embu, nitakuwa Meru, nitakuwa Maua, kwa sababu tunajenga pale soko kubwa ya karibu shilingi milioni 300 na mambo yale mengine. Mimi natazamia sana kufika katika sehemu mbalimbali ya Central Kenya hii, Mlima Kenya, kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii.
Shukran sana Bwana Rais kwa sababu ya kutupa muda wako na kuzungumza pamoja nasi na wote ambao waliotutazama usiku wa leo.
Asante sana, shukrani.
Bila shaka kuna wengi ambao wanauliza maswali ya aina mbalimbali, ni kumaanisha kwamba bado kuna kibarua cha kuelezea wananchi ni vipi ambavyo serikali inafanya kazi.
Sina shida na kueleza wananchi, kwa sababu hiyo ni kazi yangu kuwaeleza. Kuna social media na propaganda yake, kuna watu wakora na mambo yao, lakini kazi yangu ni kuweka ukweli na kufanya kazi na wananchi.
Shukran. Shukran sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutupatia muda wa kuweza kuzungumza pamoja nawe, na kwa niaba ya wanahabari wenza ambao tumekuwa nao, Na vile vile wale wote ambao walishirikiana kuhakikisha kwamba upeperushaji huu wa kipindi hiki umekufikia kwa njia ambayo ni nzuri. Tunashukuru sana wote, na kwa hivi sasa tutarejesha studioni mbalimbali.
Kabla, wacha hata mimi nitoe shukurani kwenu kwa kunipatia nafasi ya kuongea na watu wa Mlima Kenya kupitia kwa mitandao yenu na kupitia kwa redio na TV zenu.
Naam,
Nawatakia heri, nawatakia baraka. Asanteni sana.
Tunashukuru sana na tunakutakia ziara nzuri katika eneo hili la Mlima Kenya, na baada ya hii labda pia kutakuwa na ripoti ya kuwekwa kwa msasa kama Wakenya watakuwa wamefurahia.
Sawa,
Jina langu ni Kimani Ngunjiri, kwa niaba ya wanahabari wenza tunakutakia usiku mwema.
asante. Lakini kuna Kimani Ngunjiri mwingine na